Ndugu zangu, nataka niwaambieni, wapo watu wazembe wanamgombanisha Mheshimiwa Rais na wananchi. Wako watu wazembe wanaigombanisha serikali na wananchi wao. Niliwasikia hapa wananchi wakati mnazungumza mnasema kwamba serikali imetutelekeza. Si kweli. Ndugu zangu, nataka niwaambieni hapa kwenye mtaa huu kuna shule mbili za msingi. Shule mbili za msingi, hiyo ni huduma ya jamii imeletwa kwenu. Hapa kwenye mtaa huu katika shule zenu zile za msingi, mwaka jana peke yake kuja mwaka huu, mwaka wa fedha, mlipokea milioni 400. Tumejenga nyumba ya walimu wawili na tumejenga madarasa ambayo wanaosoma ni watoto wenu, ni watoto wetu sisi. Kwa hiyo tukisema kwamba hapa mtaa huu umetelekezwa, serikali hawaleti maendeleo, si kweli, ni kwa sababu ya watu wazembe kama hawa. Lakini shule ya sekondari hii hapa Malamba Mawili, Mheshimiwa Rais kasema hapana, watoto wa Kitanzania wanaotoka katika mtaa huu walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kupata huduma ya shule ya sekondari kwa kutumia fedha zile za kapu la mama na Uviko, ambapo dunia nzima watu walikuwa wanaomba barakoa, wanaomba vitakasa mikono, lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, wapo wananchi wanahitaji fedha, watoto wao wakasome. Zikaletwa milioni 400 kwa ajili ya kujenga madarasa 20 pale. Leo tumejenga yale madarasa, watoto wale wanasoma. Hizo ni huduma za kijamii. Sasa nataka niseme hivi, nimejionea hapa, inaonekana hata TARURA hawapiti kuiona hii barabara. Naelekeza kesho meneja wa TARURA wa wilaya ya Ubungo aje afanye tathmini, aone adha wanaoipata wananchi hawa, lakini aje na tathmini inaonyesha gharama za ujenzi, ukarabati wa maeneo haya ambayo wananchi walishaonyesha jitihada za kujichangia wenyewe. Na mimi mkuu wa wilaya naanza kwa kuchangia milioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa barabara zile. Na waombeni sana muendelee kuwa na utaratibu huu wa kufuatilia maendeleo yenu. Na mimi nawapongezeni, nyinyi ni watu wa maana kwa sababu mnafuatilia maendeleo ya jamii yenu. Nikiwaona wananchi kama hawa, sina mashaka hapa ustawi wa jamii yetu utakwenda kwa haraka. Na kwa sababu nimeangalia hapa toka asubuhi tumeshinda wote na juzi mmeshinda, nataka niwahakikishieni mimi nitakuwa nakuja hapa kuangalia hali ya utoaji wa huduma za jamii kwenye huu mtaa. Watu wa kariba yenu mnaojitolea kwenye mambo kama haya ya msingi, mnatakiwa kuungwa mkono. Na mimi niwaambieni, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana. Wakina mama, nataka niwahakikishieni haya mnaoyaona tunayafanya ni maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana mnaona sisi watendaji wake, wasaidizi na wawakilishi wake hatulali, hatunywi, hatuli, hatukai, kwa sababu tuna kila sababu ya kuja kuwatumikia nyinyi wananchi wote bila kujali matabaka yenu. Kwa hiyo kazi hii tutaifanya kwa kiu kubwa sana, na niwaondolee hofu. Mkipata kero nyingine sio mwisho, mje. Wakati mwingine nikija nitafika kwenye shule zenu nijionee, wakati mwingine nitafika kwenye zahanati yenu na sitowaambia. Wakati mwingine najua yanayoendelea kwenye hizi zahanati. Sasa waganga wafawidhi, Kwenye zahanati pale nao wakae tayari. Ukiniona nimekuja hapa, kama eneo lako lina migogoro, kaa tayari. Yaani mgogoro wa utoaji wa huduma. Hawa wananchi lazima, yule bibi pale, bibi simama. Haya. Mama huyu mmemwona? Mama huyu ni mpigania uhuru. Lakini mama huyu ni mpenda maendeleo. Ameacha wajukuu, amekuja kuangalia kero zinavyotatuliwa. Lakini mama huyu alichonifurahisha ni hiki kitambaa chake. Mama huyu amekuja na kitambaa chake cha Chama cha Mapinduzi. Hiki chama ndicho kilichotupa ridhaa ya kuunda serikali. Niwaombe viongozi wenzangu, waangalieni hao waliowapa kura. Mama nenda, mama nenda kakae. Wakina mama oye! Wakina mama oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Nani kama mama? Mheshimiwa Diwani, muongeze sasa mama. Mpe wewe mwenyewe. Mama njoo. Njoo nyingine hii.
Anatatua kero zetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.